Unapenda mke wako? Ha?
Sana.
Sana. Hakuna mwingine? Hata utaki. Mama, kuna mwingine?
Kuna saa zingine ananiambia ati nitaoa bibi wa pili.
Kwa sababu wewe pia hautulii. Wewe ni ufa. Unajua mwanaume anataka amani. Amen. Amani na heshima peke yake. Atakupenda tu. Usipompa huyu heshima, hakuna siku roho yake itakupenda. Hakuna.
Pastor,
Mnaweza ishi tu lakini roho yake hakupi. Hakupi na mnaishi tu. Ukitaka wallet yake ulale nayo, ukiweka kwa leso, umefunika hivi kwa leso karibu na wewe, muheshimu, atakupenda hata wallet ni yako na pesa zote. Heshima tu. Mwanaume hapendeki. Mwanaume usipende, mwanaume mpe heshima. Heshima ina generate love to you from the man. I, Pastor Gilak, I cannot love God, but I respect God so that God can love me. The church does not love God. The church respects God, and God loves the church. Amen. Kristo anahitaji heshima kutoka kwa madhabahu, kwa church, kwa kanisa. Akiona heshima kwa hiyo kanisa, that will generate love from Christ to that church. Na yeyote anayeingia anapona, anapona, anabarikiwa, anabarikiwa, because Kristo anapenda kila mmoja hapo ndani. Mushaza? Leo mtazaa Gilak. Leo mtazaa.